So that conversation as to this road
So I hope
was promised has not been built. That road is ongoing.
this is not another scandal loading. I just hope.
Prime Minister Raila Amolo Odinga.
Ulipatiana shilingi milioni 10.
Si mnajua baba na mimi tumetoka mbali.
Na ukitaka kushika mimi, shika mimi, siogopi chochote.
Unajua mimi nasikianga watu wengi wanasemanga huyu Raila Odinga ni mganga,
One, because Ruto William killed so many Kenyans in Kondele, killed so many Kenyans in Nairobi. So many Kenyans died. After this death,
Raila Odinga ni mtu wa, anaweza kuwa ni mtu wa dawa, Raila Odinga ni ukweli.
now Ruto and Raila sit down. Then they say we work together. They are working together on top of the graves of Kenyans.
I support Gen Z. Mimi ni baba wa Gen Z and they were right.
Mimi na baba si tumetoka safari ya mbali.
They are dancing on top of the graves of Kenyans. If Raila was so serious about his patriotism for the Kenyan people,
Nyinyi watu wa hapa Homa Bay, mimi si mgeni kwenu. Ni kweli ama si kweli? Si mnajua ile safari tumetoka?
he shouldn't have joined hand with Ruto, who is a killer, a murderer, a vampire. He wouldn't have done so.
Ni kweli ama si kweli? Mimi nauliza nyinyi, si siku ile tulifanya kazi pamoja?
And for that reason, I 70% doubt whether he will make it. If he make it, okay. But I, Apostle Michael Mbadi, I don't support.
Si saa hizi kwa mapenzi ya Mungu sisi tumekutana tena. Mimi nauliza nyinyi, kama tulifanya pamoja pale mbeleni, tukifanya pamoja saa hii iko makosa?
I know many people will say you don't care. You don't care. My heart is not your heart. It is your heart that does not care. Praise the Lord. You can say whatever you want. You have your mouth. I've said my own.
Iko makosa? Mnasema tuendelee? Ndio baba juzi akanipatia hii squad.
Everybody in his office. There's office of the fool. There's office of the wise. There's office of the ignorant. I don't know which your office is. Mine is a prophet. That's what I've said.
Huyu Mbadi na huyu Wandayi na ule Joho na ule Oparanya, akanipatia akaniambia, hii squad wewe wacha wakuje wasukume mambo tupeleke Kenya mbele.
I am against it. There's no way government, politicians can always be uniting for their own selfish gains to oppress Kenyans. This is oppression. Why couldn't he just stand there?
Tulifanya makosa? Mnasema ni sawa? Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee?
Amechoka na kwenda kwa street. Si angekaa kando. Awache wale wanataka kupigana wapigane.
Baba is the longest serving president of the Republic of Kenya. Whether you call him people president or you call him whatever you call him, he is the longest serving president of the Republic of Kenya.
Anaingia pale ku cut deal ya nini? Na cut deal na mtu ambaye ni devil worshipper. Ruto is a devil worshipper, disguising himself as an angel of God in the church. Very nonsense man.
He served. Hata mkikasirika namna gani, msiniletee upuzi mimi.
Very evil, wicked man. Wickedness, even if you look at him like this, wickedness is written all over him.
Raila Odinga aliserve Kenya pamoja na Moi in the NDP KANU merger as co-principal.
The other day he came in a vision. He was begging me to agree with some of the things. I told him I don't agree. And I left him seated there and I went. I can never agree with Ruto.
Wakaserve pamoja na Kibaki kwa coalition government akiwa prime minister as co-principal.
Not on anything. Raila goes and unites with him. I pray that he fails at ACU.
Through the handshake wakaserve na Uhuru Kenyatta kama co-principal, wakaserve wakiwa president watu wawili.
If he succeeds, okay. That's his own problem with his family. It is his salary. I don't care. But my prayer is, Apostle Michael, that he fails in that quest.
Na saa hizi through sijui broad government ama whatever, kama alipitia kwa dirisha ama alipitia kando, he is serving with William Samoei Arap Ruto.
We cannot have politicians that are chameleons, always changing like this. They are getting richer and richer, and Kenyans are getting poorer and poorer.
So he has served with four presidents. He is the longest serving president of the Republic of Kenya. Mimi nilikuwa namchukia lakini nimeinua mkono.
Nonsense. Very nonsense. They should have left Ruto to perish because Ruto tried to play God.
Na saa hizi nani amejua akienda kusalamia Ruto? Ruto is my greatest friend. Lakini sijajua, niliona tu mapicha
You can never play God. I said before and I say here again, no amount of interventions will help Ruto.
wamekutana na Raila Odinga huko kwa Museveni ndani ya ng'ombe.
You can never play God, and you cannot dance on people's blood.
Wewe ulijua?
Hapana. Huyu mtu ako na 9 lives.
You cannot drink people's blood. You can't do that.
Wale wanasema tuendelee, nione kwa mkono. Wale wanasema
Now he's back on top of cars going there. That's all he knows.
Tumekubaliana jameni, si ndio?
Kutangatanga tu huku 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 huku. Hakuna kitu huyu mtu anajua.
Si mnajua inasemekana ile imeamuliwa,
Ameharibu kila kitu. Kila kitu ameharibu.
ile imeamuliwa na wananchi ndio imeamuliwa na Mungu.
Mtu aliambia Ruto ati Ruto ni genius. Alikudanganya.
Wakenya wote tumekubaliana ya kwamba Raila Amolo Odinga
Alikuwa anataka pesa yako. You have nothing here. Nonsense.
atakuwa kiongozi kwa mapenzi ya Mungu wa Afrika mzima.
Na bado kiboko ya Mungu inakuja.
Kuna viongozi wameongea sana hapa kuhusu ODM.
Tatwangwa vizuri.
Mkiongea mambo ya ODM nikiwa hapo, muongee na sauti ya chini,
Think you dey wise. Nonsense man. Clueless. Rudderless.
kwa sababu mimi naelewa ODM kuliko wengi wenu. Ama namna gani?
Pointless.
Ananiambia wewe sijui pole pole,
Resign bwana, toka hapo. Nonsense.
kala kala, ama namna gani? Si namna hiyo?
I don't have 10 teeth in my teeth. My teeth here are fake. My skull has been broken twice.
Kwa sababu sisi tuko team moja.
But the issue is we must remain faithful. And I was knocked out 10 teeth because I refused a bribe of 9 million.
Mimi nilikuwa deputy party leader wa ODM, si namna hiyo? Huyu Oparanya alikuwa deputy party leader wa ODM. Ule Joho alikuwa deputy party leader wa ODM.
When I began fighting the finance bill in Busia, when I stood up and told the president, your finance bill, the kind of taxation you're bringing is unconstitutional, it's going to destroy the economy. Please change.
Sasa tuko na maswali ya kuulizana nini? Si tufanye kazi tu tuendelee pamoja ama namna gani?
And I told him, you are a friend, but if you don't do it, the constitution is a greater friend, I am going to take you to court. So we went to court. Sio finance bill ya 2023 imelamba maji.
Iko haja ya kubaguana hapa katikati? Ule alikuwa jana na ule ako leo na ule atakuwa kesho, si ni sawa?
Today I came from the Supreme Court, they have appealed. We are going to fight there. But let us know that we have the power to deal with these people. And the power is to say no.
What is the problem? So sisi tuendelee sisi wote.
If I had taken the 200 million that was sent to me through some civil society activist,
Sasa nyinyi ambao mko deputy party leader saa hii mtupeleke polepole.
that I take the 200 million and I pull out the case against the finance bill,
Sisi tulikuwa hapo mbeleni. Sisi tu ama namna gani jameni?
I would not have gotten the achievement I got. But I told that guy, keep your money, I keep my country.
But slowly that road is going on well. That conversation
Hata mimi nilikuwa nachukia Ruto. Hata mimi kuna sister yangu alipatikana Kware. Na nilikuwa namchukia.
about issues, development in our country
Raila Amolo Odinga akasema Ruto ni mzuri. Sasa hii huwezi niambia ubaya Ruto nisikie sasa hii.
is a very, very positive conversation.
Wacha tu tuongee. Ati sasa hii Raila amesema ni mzuri.
It is the conversation that I always wanted Kenya to have.
Ukuje ni convince ati Ruto ni mbaya, sio sahi.
Not a conversation about our ethnicities
Ngoja hadi 2032 tutaongea story kama hiyo.
or our differences in religion or
So kama wewe ni mtu wa UDA, cheza kwa mlango yenu.
other sectarian interest. I am very proud
Na sisi kama watu wenye hataka kupigia Ruto kura, tunakuja kucheza kwa hiyo mlango juu mmeshindwa kufanya kazi.
that we are having as a country the right conversation.
Raila William Samoei Ruto, unavilia ndio Ruto atafuta Raila. Ruto alikuwa mjinga.
I think William is busy campaigning for 2027. Kwa hivyo ni wazi
Hakuna watu wengine wamuite. So wacha huyo mzee akae.
hii safari na mbio hii, we are not going to allow him to run alone. Si ni kweli? Ni kweli.
Na azeeki. Azeeki bado ni kijana.
Kwa hivyo yeye mwenyewe chochote ambacho anafanya, chochote ambacho anakusudia kufanya
Yeye ndiye anajua venye Kenya iko.
ni mpangilio tu wa 2027. Lakini hashtag Wakenya sio wajinga.